Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
E bwana, kama tulivyokuambia kwamba leo ni siku muhimu kabisa ambayo mwanamuziki Harmonize anakinukisha ama anakiwasha hapa kwenye viwanja vya Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Unaambiwa kwamba mwanamuziki Burna Boy awasili katika eneo hili kwa ajili ya kumsupport ama kumsurprise Harmonize kwenye hii show yake. E bwana, ni aje bro?
Kama kawa.
Swali.
Shwari ese.
Naona shangwe shangwe limetamalaki sana mahali hapa.
E bwana, ni vibe moja kubwa sana kutoka kwa mwanetu Konde Boy all the way kutokea pale pande fulani hivi za Mtwara, au sio bana? Tupo hapo kwa ajili ya kumsupport mwanetu kwa sababu Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya Bongo Flava kwa sasa hivi. Ukiwataja top 5 ya wasanii bora sana Afrika, Harmonize pia lazima awepo humo ndani. Mwanangu.
Sasa watu wamekuwa wakijiuliza sana mwanamuziki Harmonize na Burna Boy wamekuwa ni wanamuziki ambao yani linki yao kama imeendana sana, inakuwaje hii?
Nadhani ni kwa sababu ya ubora wa kazi zao. Unajua siku zote bwana, wanasema kuna ule msemo ambao Waswahili wanasema kwamba kunguru wanaofanana huruka pamoja, si ndivyo? So Harmonize na Burna Boy ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki, lakini pia hata staili yao ya uimbaji design kama inakuwa kama inafanana hivi. Lakini pia ukiachilia hayo, Harmonize pia ni moja, Harmonize ashawahi kusema kwamba ni shabiki wa Burna Boy. That's why hata ameshafanya naye baadhi ya ngoma ambazo tushawahi kuziona. So nadhani hicho ni kitu kikubwa ambacho pia kimefanya tunaona hawa wawili wakiwa karibu kwa muda mrefu na wakuwa wakishirikiana.
Burna Boy Grammy.
Moja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika na ni msanii pia ambaye ameshinda tuzo za Grammy kwa Afrika nadhani. So itakuwa ni surprise sana na itakuwa ni kitu kikubwa sana endapo kama atakuja, lakini pia na uhakika atakuja kwa sababu ule Harmonize ni rafiki yake, hawezi lazima aje kumsupport. Okay.
Yeah, tufahamu kwamba miaka 3 ama miaka 4 mwanamuziki Harmonize na Burna Boy walifanya ile ngoma yao ya Inama. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Labda leo tutegemee kwamba kumuona Harmonize na Burna Boy wanapanda jukwani kwa pamoja kwa ajili ya kuimba ile ngoma yao ya miaka ile ya Inama.
Unajua unapozizungumzia hits za Harmonize, ukitoa Kwangwaru lazima uiweke Inama kwa sababu ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo Harmonize amewahi kuzifanya kwenye career yake ya muziki. Humo ndani pia akiwepo mkali kutokea WCB, au anamzungumzia Diamond Platnumz Simba. Unajua kwamba link ya Harmonize na Diamond wakikutana kwenye ngoma babangu, si unajua? Inama ni hit mzee wangu, au sio bana? Lakini pia Inama pia ni collab ambayo Burna Boy pia yupo mle ndani. Kwa hiyo lazima awepo wapo kwa ajili ya kuweza kumsupport mwanae wa damu Konde Boy na kwa ajili ya kuweza kuiperform Inama katika viwanja hivi vya Tabata Shule. Yeah.
Na ukiangalia mwanamuziki Burna Boy muda mwingi sana amekuwa akimposti Harmonize kwenye ukurasa wake Instagram, lakini muda mwingine Burna Boy amekuwa akimposti Harmonize kwenye Insta story, lakini Burna Boy hajawahi kumposti Diamond Platnumz. Kuna siri gani hapo katikati?
Mimi nadhani hii ni kwa sababu ya kile ambacho Harmonize aliwahi kukiongea siku fulani hapa wakati amerudi kutoka Marekani pale airport, ambapo waliongea mambo mengi sana kuhusiana na issue zile pale za kuondoka Wasafi, lakini pia kutokana na ile issue ambayo Wasafi walimchaji Harmonize milioni 10 ambapo yeye alipokuwa Burna Boy alikuwa na show Rwanda, Harmonize akawa ameenda kwenda kumsupport kule, alipanda jukwani akaimba pale.
Rwanda.
So kile kitu ambacho alikifanya Harmonize kwa mujibu wa sheria na kanuni za WCB Wasafi, alikuwa amevunja mkataba, kwa hiyo akawa amepigwa fine. So kile kitendo nadhani Harmonize alivyomsimulia Burna Boy, Burna Boy kuna kitu akawa amekijenga yeye kwenye akili yake, kwa sababu kibinadamu akaona kama mbona kama washikaji design kama wana mbania huyu jamaa. So ye akaona it's okay kama wao wamemkazia, hata mimi naendelea kumsupport kijana wangu ambaye ni Harmonize. That's why unaona kwamba amekuwa hampost Diamond, lakini amekuwa mara nyingi akimpost Harmonize. Mimi nadhani ndio hivyo.
Kwa hiyo muda mwingi kumbe Harmonize amekuwa akimpa siri nyingi ze Burna Boy za kule Wasafi.
Yeah, lakini sidhani kama ni zote, na hisi ni zile ambazo zinamuhusisha yeye pamoja na Burna Boy. Unajua eh? Kwa sababu wale tayari washakutana kwenye ngoma, so nadhani labda kuna baadhi ya maneno ambayo wanakuwa wakiyaongea kuhusiana na hiyo ngoma yao ambayo labda alikuwa akifanyiwa pale kwenye record label yake ya zamani WCB.
Sawa bwana, pamoja sana.
Asante sana.
Sawa bwana mtazamaji, ni kwamba huyu alikuwa ni shabiki wa muziki wa Bongo Flava ambaye amefika katika eneo hili kwa ajili ya kuangalia kinachoendelea hapa kwenye uwanja wa Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Inasemekana kwamba mwanamuziki Burna Boy huenda kawasili hapa kwa ajili ya kumsapoti mwanamuziki Harmonize ambaye anakinukisha hapa kwenye viwanja vya Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Tumeona mwanamuziki Harmonize ameweza kuwaalika wasanii mbalimbali kwa ajili ya kumsapoti ama kwenye show hii ya Afro East Carnival ambayo inafanyika hapa kwenye viwanja vya Tabata jijini Dar es Salaam. Wako wasanii kutoka Uganda, wako wasanii kutoka Nigeria, wako wasanii kutoka Kenya, wapo hapa kwa ajili ya kupanda jukwaa moja na mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea hapa Tabata jijini Dar es Salaam, kwenye viwanja vya shule hapa. Ni kwamba Tabata kumenoga, Tabata kumekucha, mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo mambo mengi yatapatikana hapa kwenye viwanja vya Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Bwana, unazungumziaje kitendo cha Burna Boy kufika maeneo haya?
Kwanza mimi nimefurahi kama shabiki na wa mwanamuziki Harmonize, lakini pia mwanamuziki Burna Boy. Mimi nimeona ni jambo kubwa sana kwa sababu ikumbuke kwamba Burna Boy ana muda mrefu sana hajatua hapa nchini Tanzania. Na leo imekuwa ni zawadi kubwa sana kwa mashabiki kwa sababu mashabiki wengi tumezoea kumuona kwenye TV, na ikumbuke kwamba mwaka jana alikuwa kwenye zile kwa mara ya mwisho aliweza kuonekana nchini Marekani kwenye zile
Tuzo za BET Award 2021.
tuzo za BET ambapo kule aliweza kukutana na msanii Diamond Platnumz, alikuwa akinyang'anyana hizo tuzo, lakini hatimaye Burna Boy akaibuka mshindi. Kitu ambacho kiliweza kuwashangaza sana na kuwakatisha tamaa pia mashabiki mbalimbali wa Tanzania ambao walitarajia zile tuzo angeweza kunyakua msanii mwenzake Diamond Platnumz. Lakini pia kwa surprise kubwa ambayo Burna Boy ataifanya mahali hapa kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wa hapa Tanzania, pia kupitia mashabiki pia ambao wanamkubali Harmonize na pia mashabiki ambao wanamkubali yeye. Nadhani nimefarijika sana. Yeah.
Sawa bwana mtazamaji, ni kwamba tunachozungumza hapa ni kwamba mwanamuziki Burna Boy ndani ya viwanja vya Tabata Shule jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukinukisha ama kukiwasha jukwaa moja na Harmonize. Tufahamu kwamba mwanamuziki Burna Boy ni moja ya wasanii kutoka Nigeria ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na mwanamuziki Burna Boy alishawahi kufanya ngoma moja na mwanamuziki Harmonize kutoka Tandahimba Mtwara. Ngoma inakwenda kwa jina la Kainama. Kainama ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kweli kweli, ngoma ambayo alisimama Harmonize kijana kutoka Tandahimba na Diamond Platnumz na Burna Boy waliweza kufanya vizuri kweli kwenye hii ngoma ya Kainama ambayo walifanya Harmonize na Burna Boy. Na leo tutegemee kumuona mwanamuziki Harmonize na Burna Boy wakiperform jukwaa moja kwa mara ya kwanza kabisa kwenye viwanja vya Tabata jijini Dar es Salaam. Neno lako mtazamaji, una maoni gani kuhusu Burna Boy kuwasili katika eneo hili kwa ajili ya kupanda jukwaa moja na mwanamuziki Harmonize kijana kutoka Tandahimba Mtwara?
Lakini pia ninaona mtangazaji, kama mnavyoona mashabiki ni wengi sana, tumeweza kufurika mahali hapa. Kiu ya mashabiki nadhani ni kumuona Burna Boy akiperform jukwaa moja na mwanamuziki Harmonize. Kama mnavyoona mashabiki, unasikia sauti tu kwa mbali, vibe ni kubwa sana. Wanaita, wanatamka tu jina la Burna Boy. Mashabiki wengi sana. Mtangazaji, nadhani umeweza kuhoji sehemu mbalimbali. Kila shabiki anasema kwamba yeye ana hamu ya kumuona Burna Boy. Lakini pia Burna Boy ameshawasili kama mnavyoona, ndio hivyo anapanda jukwani, lakini vibe ni kubwa sana, mashabiki wanapiga kelele nyingi sana, makofi kwa wingi, shamla shamla ni kubwa sana zile za kumpandisha Burna Boy jukwani. Lakini pia kama unavyoona mashabiki wengi sana wa Tabata wameweza kujitokeza mahali hapa. Kama unavyoona ulinzi umeimarishwa, mabouncer ni wengi. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mashabiki tuna enjoy vibe kubwa sana mahali hapa kwenye viwanja vya shule Tabata hapa.
Bwana, pamoja sana, pamoja sana. Basi mtazamaji, ni kwamba endelea kutizama kinachoendelea hapa kwenye viwanja vya Tabata Shule jijini Dar es Salaam.
Pamoja sana, pamoja sana.
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.